Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kwa hakika ujumbe uliotoka kwa Hadhrat Khalifatul Masih ayyadahullahu ta'ala bi Nasr Aziz umemaliza kila kitu. Kwa rasmi nitatoa hotuba ya ufunguzi, lakini mengi yameshasema vizuri ayyadahullahu ta'ala bi Nasr Aziz. Kuna nukta moja muhimu kati ya nukta zake zote zilizo muhimu zilizomo kwenye ujumbe ule. Nukta zake zote ni muhimu. Moja, amesisitiza kwamba tunatakiwa tuwalee Atfalul Ahmadiyya na Khuddamul Ahmadiyya waweze kuwa watumishi bora wa Uislamu, wayafahamu majukumu yao kama Waislamu. Jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba bendera ya Ahmadiyya, Uislamu wa kweli, unaenea na kutapakaa duniani kote, na tuwe askari imara ambao tumedumu kwenye kitali barabara kuhakikisha kwamba hayo yanatendeka na tunamshinda Iblis katika kila kona. Iblis ameweka wigo wake leo kila mahali duniani, na je, anawapotosha watu kuwapeleka katika njia ya maangamio. Katika kila nyanja tunaona maangamio yamethibitiwa na Iblisi: nyanja ya siasa, nyanja za sayansi, nyanja za dini, kila mahali amepenya na kujikita barabara. Lakini Mwenyezi Mungu alimtuma Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, kama vile alivyoahidi manabii wote wa Mwenyezi Mungu, wakashika ahadi ya kumwamini na kumsaidia katika zama hizi kwa niaba ya watu wao waliopo katika zama hizi. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii, Allahu mithaqa nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima ambacho kilikamilishwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ja'akum rasul, kisha wafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo Khuddamul Ahmadiyya, Atfalul Ahmadiyya, mwelewe wazi kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote walishika ahadi kwa niaba yetu ya kumwamini Masihi aliyeahidiwa na kumsaidia Masihi aliyeahidiwa katika kitali, katika vita hii kali ya kupambana na Iblisi ambaye amejikita leo kila mahali kuliko zama zote zilizowahi kupita. Na ndio maana Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam akapewa lakabu Jarirullah fi hulal anbiya, shujaa wa Mwenyezi Mungu katika juba la manabii wote. Kapewa nguvu za kiroho za kuweza kupambana na Iblisi kwa silaha zake zote alizotumia kwa watu wa kila Nabii. Hizo nguvu za kiroho amepewa Sayyidina Ahmad alayhi salam. Kwa hiyo ni jukumu la kila atfal, kila khudam kuhakikisha kwamba anazirithi silaha hizo na kuzitumia kupambana na Iblis na kumsaka katika kila kona, kumsaka katika kichaka alichojificha, katika sayansi, katika siasa, katika dini, kila mahali, ndani ya familia, ndani ya majumba, maporini, sijui wapi, ndani ya radio, ndani ya television, ndani ya mitandao. Ni kazi ya Khuddamul Ahmadiyya na Atfalul Ahmadiyya kuelewa kwamba wao wanatakiwa kumsaka huyu Iblis kila mahali, kwa sababu tunazo silaha zile ambazo amekabidhiwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu ya kuweza kumshinda Iblis kila mahali. Ni lazima muwe na jazba na ari ile na uelewa ule kwamba Iblis hawezi kushindeni kama mtadumu katika ibada. Kila mara muwe mmeshikamana na Mwenyezi Mungu mkisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unapokwenda kupambana na Iblis lazima uende huku unatamka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unakwenda wewe unapambana kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya katika vita vya Hunain. Maadui aliposhambulia kwa ukali sana, akabaki peke yake, basi alikuwa anakwenda anapambana na wale maadui, anakisema ana nabii la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii si mwongo, mimi ni ibn Abdul Muttalib. Walishangaa, wanahistoria wanashangaa ushujaa aliokuwa naye. Kwa kawaida amiri jeshi katika jeshi ndio analindwa sana, humfikii kiurahisi, lakini yeye alikuwa peke yake amekwenda mbele. Atfalul Ahmadiyya, mkumbuke kisa kile katika vita vya Badr. Hadrat Abdurrahman bin Auf anasimulia kwamba nilitizama kushoto kwangu na kulia kwangu, naona kuna watoto wadogo wa miaka 12, tuko katika vita mbele kule, naonekana Abu Jahal amevaa deraya za chuma, amezungukwa na majenerali wana deraya za chuma na silaha, wakiwa wengi zaidi ya 1000, na huku tukiwa watu 313. Akasema sasa hivi balaa gani? Hawa watoto wadogo watafanya nini? Anasema nilipokuwa nawaza vile, mmoja kati ya watoto akauliza, ya ammi, yuko wapi yule Abu Jahal aliyekuwa akimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Makka? Anasema kabla huyo hajamaliza, huyo wa pili naye akauliza swali lile lile. Wakati yule Abu Jahal akiwa amezungukwa na majenerali, amevaa maderaya ya vyuma, basi alionyesha tu kidole yule pale ambaye amenani hii. Anasema kabla sijamaliza kushusha mkono wangu, wale vijana walichomoka pale kama vile mwewe anavyoshambulia. Punde si punde wakafika pale wakaisambaratisha ile walijaribu. Mmoja akapigwa upanga, akakatwa mkono ukawa unaning'inia, akaukanyaga ule mkono akaukata, akaendelea kupiga. Wote wale vijana wawili walikufa pale, lakini walihakikisha kwamba wamemaliza Abu Jahal, akawa mahututi anakata roho. Abu Jahal anasikitika, anasema mimi mtu kama mimi na wao na hawa watoto wadogo. Enyi watoto wa Kiahmadia, eleweni kwamba nyinyi mnatakiwa muwe shujaa kama vile marehemu Sheikh Ahmad Abedi amekufundisheni katika shairi lake moja, muwe shikamane kabisa, kila mmoja akalihifadhi shairi hili. Anasema nini? Tu katika jeshi la Muhammadi kwenye kitali, na amiri jeshi ndiye mahadi shujaa kweli. Ujapo uzushi na ukaidi twa ukatili, na kila utashi wa mahasidi utadhalali. Kiwingu cha moshi kiwa fisidi kwa ya uzuri, kiwingu cha moshi kiwa fisidi kwa ya uzuri, kiwingu cha moshi kiwa fisidi kwa ya uzuri.
Muhammad Mustafa, Muhammad Mustafa, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki.
Anasema sisi askari wa askari wa kijalali hatuhofu kibri, hasa kiburi cha udhalali. Wajapo jasiri kina ayari kwa ufedhuli, hushika hodari zetu hanjari kwenye kitali. Tukawahasiri kwa hoja nzuri zenye akili, tukawahasiri kwa hoja nzuri zenye akili, tukawahasiri kwa hoja nzuri zenye akili. Tuhudhuriapo kwenye medani zenye kitali, twagandama papo hadi mwishoni kama jabali. Ndipo tushindapo kwa kila fani za kusaili, haki ing'aapo nani shetani wa kukabili. Ndipo wajutapo kina fulani kwa idhilali, ndipo wajutapo kina fulani kwa idhilali.
Ndipo wajutapo kina fulani kwa idhilali. Kwa hiyo enyi vijana wa Kiahmadia na watoto wa Kiahmadia, twende mbele katika kitali, katika vita hii kupambana na Iblis kila mahali, tukiwa na spirit na roho namna hii tutapata ushindi. Lakini tukumbuke kuanguka katika ibada. Tuwe tunaamka usiku wa manane katika swala tahajjud, tujizoeze katika umri huu wa atfal na kuendelea nao mpaka Khuddam, baadaye mpaka Ansar, mpaka kaburini. Tuwe katika hali hiyo, tunaamka katika tahajjud, tunamlilia Mwenyezi Mungu, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rudia hata mara 1000. Dua zote zimo katika kauli hiyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utakapokuwa na shida yoyote ile, elewa kabisa kwamba useme wewe tutakuabudu na wewe tutakusaidia. Msaada wa Mwenyezi Mungu utakuja. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza hayo, na kwa haya machache nafungua ijtimaa hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nare Takbir! Muhammad Mustafa Sallallahu Ahmad ki Nare Takbir!
Haya, tufanye maombi ya ufunguzi. Allahumma amin.